Bwana, ikiwa ni miezi miwili tangu kocha wa Simba Sport Club Pablo Franco amejiunga na Simba akitokea Al Qadsiah ya Kuwait, ndani ya muda mfupi amefanya mambo matatu makubwa. Ni yapi hayo? Twende sawa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo inasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, jambo la kwanza ambalo Mhispania huyo amelifanya ndani ya Simba ni kuongeza maradufu makali ya ushambuliaji ambayo mwanzoni mwa msimu ilipotea. Katika mechi 4 za mashindano ambazo ameongoza ndani ya muda huo, timu hiyo imekuwa tishio katika kufumania nyavu tofauti na ilivyokuwa katika mechi 8 kabla yake. Jumla ya mabao 16 yamefungwa na Simba ikiwa ni wastani wa mawili kwa kila mchezo, wakati kabla yake ilifunga 6 katika mechi 8 ambayo ni wastani wa mabao 0.75 kwa mechi. Ndani ya kipindi hicho ni mechi 3 ambazo Simba ilifunga idadi ya mabao chini ya mawili dhidi ya Yanga iliyomalizika kwa sare tasa, na wa ugenini kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Red Arrows ya Zambia walipoteza kwa bao 1-0. Ndio. Na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam waliopata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Kabla ya ujio wa Franco, Simba ilipata ushindi wa kuanzia mabao mawili mara moja tu katika mechi ya ugenini ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ambako ilishinda bao 2-0 huku wakifunga bao moja katika michezo minne na mechi 3 walimaliza bila kufunga. Jambo la pili ambalo amelifanya ni kuipa makali timu hiyo katika kipindi cha kwanza tofauti na hapo awali. Takwimu za idadi kubwa ya mabao ambayo Simba imefunga na kufungwa katika kipindi cha kwanza ni uthibitisho tosha wa jinsi kocha huyo alivyoanza kuijenga iwe na uwezo wa kumaliza mechi mapema. Katika mabao 16 aliyofunga 9 yamepatikana kipindi cha kwanza huku 7 yakipatikana ama kipindi cha pili, ili hali katika mabao ya kufungwa mawili tu yamefungwa kipindi cha kwanza na 4 kipindi cha pili. Ukiondoa hivyo, kocha huyo ameonekana kutoa nafasi ya kucheza kwa idadi kubwa ya wachezaji ndani ya mechi 8, lakini pia amewapa uhuru mkubwa wa kushambulia, jambo lililoifanya Simba ipate mabao kutokea maeneo tofauti tofauti ya uwanja. Tofauti na awali ambapo mabao ya Simba yalionekana kutoka kwa wachezaji wa nafasi za mbele zaidi, chini ya Pablo Simba imekuwa ikipata mabao hadi kwa wachezaji wa kiungo na ulinzi. Kabla ya ujio wa Pablo, ni wachezaji wanne ndio walikuwa wamefungia mabao ambao ni John Bocco, Rally Bwalya, Meddie Kagere na Lwanga Tadeo, wakati chini yake wachezaji 9 tofauti wameifungia Simba mabao ni Bernard Morrison, Mohamed Hussein, Joshua Onyango, Kibu Dennis, Peter Banda, Sadio Kanouté, Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin na Pape Ousmane Sakho. Hata hivyo, soka la kushambulia ambalo Pablo amekuwa akilipendelea imeonekana kuiathiri Simba kwenye ulinzi tofauti na watangulizi wake, ambapo timu hiyo chini yake imeruhusu idadi kubwa ya mabao tofauti na alivyoikuta. Simba imeruhusu mabao 6 ikiwa chini ya Pablo, wakati katika mechi 8 kabla yake iliruhusu nyavu zake kutikiswa mara 3 tu. Sasa akizungumzia maendeleo ya Simba chini yake, kocha huyo alisema kwa kiasi kikubwa yanachangiwa na utayari wa wachezaji wake. Haya ndo maneno ambayo alizungumza pia Pablo. Anasema malengo yetu ni kufanya vizuri katika ligi na mashindano ya kimataifa na kila mmoja ataifahamu hivyo. Naamini kama wachezaji wakiendelea kujituma yatatimia. Mimi niseme sina la ziada. Endelea kukaa na sisi. Hii ni Talent Online TV. Bye bye.